Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Tiba ya jadi ya Kichina imeendelea kupata umaarufu duniani, huku mji wa Bozhou ulioko mkoa wa Anhui mashariki mwa China ukishuhudia ukuaji halisi katika uzalishaji na usafirishaji wa dawa za chapa ya Kichina. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO, jumla ya nchi wanachama 113 wa WHO wametambua njia za vipimo na tiba ya TCM. Jumla ya nchi 29 wanachama wameunda sheria na kanuni husika kwa ajili ya vigezo vya matumizi yake. Kuanzia mwezi Januari hadi Agosti mwaka huu, usafirishaji wa dawa za mitishamba za Kichina ulifikia dola za Kimarekani milioni 590, ikiwa ni ongezeko la asilimia 9.6 ikilinganishwa na kipindi hicho mwaka jana. Nchini Hungary, watu wengi wameanza kutumia TCM kwa vipimo na tiba, na bidhaa kadhaa husika zimekuwa maarufu, huku baadhi ya maeneo yakianza kulima dawa hizo za mitishamba. Katika hospitali moja nchini Cambodia, wafanyakazi wa tiba ya jadi ya Kichina wameanza kupima mapigo ya moyo kwa wagonjwa wa huko, wakitumia tiba ya kikombe na moxibustion kwa matibabu zaidi. Katika kituo kikubwa cha uzalishaji kilichoko Bozhou mkoani Anhui nchini China, mizi ya pieni ilichimbuliwa kutoka ardhini, kusafishwa na kupelekwa katika kiwandani kwa ajili ya mchakato wa kuchimbuliwa, licha ya kukaushwa na kukatwakatwa moja kwa moja kwa ajili ya kusafirishwa. Baadhi ya vifaa vya madawa pia vilitengenezwa kuwa dawa. Katika kiwanda kingine, fomula ya chembe-chembe za Salvia miltiorrhiza zinazosafirishwa kwenda Hungary inatengenezwa, huku kifaa cha uzalishaji kikitoa, kuhifadhi na kukausha vipande vya mitishamba na kisha kuvisaga kuwa unga kwa ajili ya kufungashwa. Dawa za chapa ya Kichina kimetambuliwa zaidi katika soko la kigeni tangu mwaka 2020, huku thamani ya mauzo yake ikifikia yuan bilioni 1.69 katika kipindi cha mwezi Januari hadi Agosti mwaka huu, ikiwa ni ongezeko la asilimia 38.4 ikilinganishwa na mwaka jana kipindi kama hicho. Usafirishaji wa dawa hizi mara nyingi unafanyika kwa njia ya anga ama mzigo mdogo kuliko kontena kwa njia ya bahari kutokana na ukubwa wa kiasi cha mwisho cha uzalishaji. Hata hivyo, ili kukidhi mahitaji yanayoongezeka kwa sasa, kontena 3 ama 4 za tani 20 zinahitajika kusafirishwa kila wiki, kwa mujibu wa habari za ndani kutoka sekta hiyo. Kwa sasa, dawa za jadi za Kichina zinauzwa katika nchi na sehemu 196 na China imesaini ushirikiano maalum kuhusu TCM na zaidi ya serikali 40 za kigeni, mamlaka za kikanda na mashirika ya kimataifa, huku nyaraka zinazohusiana na TCM zikijumuishwa kwenye makubaliano 16 ya biashara huria. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CM kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.